Seeing chances of one term somewhere.
Hmm? You are seeing?
Chances of one term somewhere. Because things are not working right, Mr.
Kama uko unauliza.
President. Mr. Speaker, nimesema mimi ni member ya ODM and I'm entitled to what I'm going to say here today. That tunaenda maandamano regardless of where hii kitu inaenda kutoka. Not unless the president changes on how he's doing things. High level of unemployment is alarming in Kenya. Ukiongelea hayo na ukiangalia wenye wanaenda maandamano wote, ukianza na mimi tunaenda Sabasaba, ni wale ambao tumegraduate, tuko na papers na tuna kazi.
Ongea.
And we are the majority. We are the youth. Si mnasemanga ma youth hawana kazi. Sasa kuna youth mwenye amefika class 8 na hana kazi, anaenda maandamano, anaenda kupigania nini? What is that person going to fight for? Huh? No, it's not discrimination. I'm just trying to be realistic. I'm showing the president why this Gen Z movement has to go on, and it is going to be a more formidable. It's going to be a force like no any other. Inaenda kuendelea na bado mapambano. Sisi kama youth wa ODM tunaenda maandamano na tunasema kuna chances za one term because things are not working well. Kuna mtu analala kwa kazi mahali, anachukua pesa anaweka kwa vitu zenye hazistahili, vitu ambazo tutakuja hapa tuwaambie. Wanachukua vijana wengine wadogo wadogo, wale wenye wanaonekana wako vocal, the goons. Let me just talk about the goons. Wanawapea pesa ili wa neutralize what Gen Zs are fighting for. In fact, today I'm going to declare this, and it is already declared somewhere. All graduates from all the nasikia, but nilisikia hata Mr. President anafanya RIAT inakuwa university. RIAT. RIAT stand for Ramogi Institute of Technology. It's not worth it. There's no need of that because it's giving us charters, there are no jobs. Afadhali atuambie mapema tukimaliza form 4, which hata class 8 I'm knowledgeable enough. Hiyo pesa ya kwenda form 4 tuanze nao mabiashara, tuendelee nao mbele hivyo hivyo. All comrades tunaenda kwa university zetu, our respective universities. Tunaenda kuandamana kutoka hapo. Mr. Speaker, hiyo ni story ya maandamano nimemalizia. Sasa nataka kuongelea hii maneno ya KDF. Mr. Speaker, honestly, hapo naye nadhani mwenye aliadvise, huh? I think that guy was so clever. Those are the guys we want. Hakuna pesa kwa ground, lakini mtu amekaa tu kwa barrack. Ati amepewa combat. Kazi ni kwenda mess na kukula na kwenda kucheza games. Ati analinda, unalinda nini bana? If you've been given money by the government, you're on payroll. Use your pocket to feed you. Buy that food. So that hiyo pesa yenye wanaharibu kuwapatia chakula na wanapewa mshahara ifikie wananchi wa kawaida. Na president, hiyo pesa usichukue utenge mambo mengine. Ati unapeleka wapi? Usitenge, tafuta wenye unaweza create opportunities, employment for youths with that money. Kuna watu wameenda technical hapa, kuna watu wameenda ma universities hapa, kuna wale wenye walijaribu wakafika mahali hapa. Just look away in which you are going to sort those people. Otherwise, one time.
Unasema simple bwana.
Niko, tunakuja.
Sawa.
Nimesema, don't misquote me.
Eh.
I'm a supporter of ODM. I'm in ODM. And I'm correcting the president because he's going to go one term. There's no need of lying to him here.
Kwa huyu jamaa umetoka.
That we are sugarcoating you, you know. Naona Mr. President, one term is coming. Na tunakuja one term. Saba saba.
Eh.
Utaona hiyo one term vijana inafika. Leo si Wamunyoro alikuwa huko nini? Ilikuwa Narok.
Narok. Eh, Narok, Narok.
Ameanza alienda kuongea na wale vijana. Wakuje waanze kuiba huku tena. Watupige huku tena. Ha?
Let it be genuine, Wamunyoro. If you are serious about that, if you have a revolution, you want us to make this guy go one term, then we are going to go that. So I support that motion. Hapo place penye wametoa hiyo subsidy ya KDF, Mr. Speaker, it's a very good thing and we support it. So use it wisely, Mr. President. We are not going to relent on this. We are not cooling down anytime soon. Naona Murkomen alisema watu wapigwe marisasi. Then my mother is going to have a early grave. Because anatuambia ati tusiende, sijui tutakufa vibaya. So mbona tuteseke instead of dying for our rights? If Murkomen has decided that is the way to go, why we just have to go by his ways. If that is his game, we are going to help him play that game. If he has to kill us, Murkomen, you are going to kill us because you are fighting our rights. Number one enemy and number one problem that we are going to come out with, Mr. President, lazima uangalie hii mambo ya youth. Unaona vijana wako huko juu, wazee wamekaa kwa viti wanatuangalia, sijui vijana wana nini, na kuna mwenye ako competent ako hapa ama ako mahali, unataka wa praise. We are not going to go that direction. So mada ile ya tatu ilikuwa gani?
Is it the time ndio
Ile ya kwanza wamekubali, ile ya kwanza
Order, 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 order.
Spika ndiye anapeana.
Wewe namba 2.
wamekubali,
Order, order,
Hamuta control time.
wamekubali.
order, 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 order.
Zilikuwa mada tatu, Mr. Speaker, moja tu.
We, nimesema dakika ni 3. So ukikuja kwa order, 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 ukikuja kwa sikiza, sikiza.
Wamesema 1 hour.
Tulia, tulia, tulia. Order, order, tulia.
Ile ya tatu ilikuwa gani?
Bwana, order, order, order. Bwana, nimesema mara ni 3. Na nitaingiza hapa mtu wa opposition na mtu wa serikali. Ongea, kuja na nini yako kwa hiyo dakika 3. Ongea kwa hiyo dakika 3. Ama kama mnataka niongeze dakika, mniambie ongeze dakika. But huwezi niambia tu eti ongea ongea.
Ongeza hiyo moja kwa niaba yangu.
No, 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 no. Hatuwezi enda hiyo njia. Hii ni bunge na lazima tu sheria zifuatwe. So my brother na anaongea vitu zina make sense. Unaona? Amesema ya kwamba yeye ako ODM na anaona ni kwamba kama Ruto hatabadilika. Yes, but the issue is, my brother, you are just talking about the graduates. How about the
The rest.
rest, watu wenye the likes of Nuru Okanga bado wako shule. Nani? No.
Spika naye ako na akili.
So, yes, oh, hao watu unawaweka wapi?
That is a question.
Wasiende maandamano.
No, Mr. Speaker, if I want to answer you quickly, if there's an English like that, quickly. They are free to join us because they have got their rights. So with us, ours, we are genuinely going as per the original Gen Zs. What you are going to say, yeah? Kama umejua wewe ni kijana na uko Kenya, you deserve a right to be here. Kazi mtaani zinakuja, unasikia mdosi fulani, mtu anapata kazi juu anajua kiongozi. What is that? You want a free country where everyone anapata kazi. Ile kazi yenye una feel unaweza pata, Mr. Speaker, utapata. And for us to get that, you have to be serious of this thing called one term.
Sawa sawa.
Mada ya tatu sijaongelea.
Ah, time, time, time.
I have a question.
Time ni baya.
Nafasi hii, najua mko nyuma yangu mtu.
Order, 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 order. Ongeza sauti.
Nashukuru sana kwa hii nafasi. Na ningependa kwanza niingilie kwa hii mada ya wanajeshi. Mr. Speaker, danganye. Nchi bila security hiyo sio nchi. Na security ya nchi, national security inaanzianga kwa wanajeshi. Sasa hii tunaona wanajeshi wanalala kwa barracks, hakuna kazi wanafanya. Lakini let me tell you my friend, mnaona kama juzi vile Iran ilikuwa attack na Israel. Sasa zile bado hakuna vita kwa nchi, hamtajua kazi ya wanajeshi. Lakini the moment nchi inakuwa attacked na foreign nation, mtajua umuhimu wa wanajeshi. Wanajeshi hiyo kazi wanafanya iko commensurate na ile kitu wanapata. In fact, mimi nikiangalia wanajeshi wa Kenya wako underpaid. Hao wanajeshi wanafanya kazi kwa barracks na wanafanya kazi kwa jeshi, wanafaa walipwe vizuri, manake hii nchi inahitaji wanajeshi zaidi. Tayari vile tuko hivi saa hii, serikali yetu tumesha polarize nchi yetu na nchi zingine. Juzi tuliona watu wa rebel forces za Sudan walikuja Kenya wakafanya nini launching yao ya hiyo chama yao hapa Kenya, of which ilikuwa ni makosa. Na Sudan wale tunawajua vizuri sana, wale wanatoa vita, wanatamka asubuhi na muamue Kenya imeanza kulipuliwa. Tutafanya nini? Tutatani kwa majeshi wetu.
Na the same ina apply mpaka kwa polisi wetu. Ndio saa hizi tunaona polisi ni wabaya, wanapiga watu, wanafanya nini, lakini let me tell you what, my friend, saa hizi polisi saa hivi tumesimama hapa waseme wameresign saa hii au wamestrike saa hivi tumesimama hapa, hamtajua hii Kenya inakaa. Mtashangaa sana. So security is very important na lazima tu empower watu wetu security. The only problem is wanatumika na wanasiasa kufanya vitu ambazo hazifanyi. Inafaa hiyo security sector ikuwe streamlined kabisa, ikuwe ni kitu ambayo inafuata national ethics na sio ethics za wanasiasa. Manake wanasiasa wanakuja wakienda, lakini security ina maintain kwa nchi. And so tukiangalia kama wanajeshi wetu wamepewa nafasi, wamenyang'anywa nafasi ya kupewa lunch, hiyo ni makosa. Pande yangu mimi kama mwananchi naona wananchi wafai kuwa punished, jeshi wafai kuwa punished kwa ile kazi wanafanya. Nikimalizia hiyo, narudi kwa ajenda ya maandamano. Na tukiangalia kwa undani mambo ya maandamano, my friends, mimi on my part nasema Ruto mbili, term mbili. Ruto anapewa 10. Kwa nini Ruto anapewa 10? Kwa sababu my friend, Kenya ni nchi ya siasa. Hapo pale tumefika sababu ya siasa. Na tukiangalia kutoka huko nyuma, tukitoka kwa historia, manake historia ndio inatufundisha pale tuko na pale tunaenda. So far tumeshaangalia president wangapi amekuwa Kenya, almost 4. Ruto ni watano. Hao watu wameenda term zao zote. Mbona saa hizi ndio tumeweka siasa ya kwamba Ruto ndiye hafai? Hafai kwa nini? Hafai sababu ya kabila yake? Hafai kwa sababu ya ngozi yake ya rangi yake ya ngozi? Ama hafai kwa sababu gani? Ruto lazima apewe nafasi ya kuongoza hii nchi miaka zake 10. Manake hawezi ongoza Kenya, hawezi ongoza nchi na miaka 5 peke yake. Kenya is a very big, tunaweza ita nini, enterprise ya kurun for only 5 years, alafu unasema umemaliza. The first 5 years zinakuanga za kujipanga na ku put things in order. The following 5 years zinakuanga ni za kuimplement zile vitu zenye umepanga. Kwa hivyo rais lazima apewe nafasi zake miaka zake 10, sababu alichaguliwa democratically. Alichaguliwa, na wakati alichaguliwa tulikuwa hapa tukakubali na akaapishwa. Inakuwa aje after 2 years ndio tumeanza kuona makosa yake? Wewe in 2 years, hata kwa ndoa in 2 years unakuwa umefanya nini? Hata miaka 5 bado hujazalisha. Wewe unasema kuongeza nchi miaka 2, umeshajaji mtu ukaona mwanaume kwa ndoa hata miaka 2, hata mko hapa wengi wenyu hamjazalisha kwa miaka 2.
Eh? Mwanaume mzima. Yes. Mbona wewe umemaliza miaka 6 na
Sasa kuongoza nchi ndio mnataka kuniambia mnataka kupatia mtu 2 years?
Umekaa sana bwana, yeye hajakaa na miaka 2.
Lazima tukue serious. Lazima tukue serious. Ruto hana makosa. Mwenye anafanya Ruto aonekane ako na makosa ni maadui zake. Because hawa hawa wanatuambia Ruto ni mbaya leo. Hawa hawa ndio walikesha usiku na mchana wakituambia Ruto ni mzuri, Ruto ni mweupe kama pamba. Tukasema Raila, mkakataa, tukaweka.
Na mbona wewe unamsupport?
Mimi namsupport sababu alichaguliwa na mimi nimpenda. Mbona nakujibu na mimi niko
Demokrasia. We, songa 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 songa. Unajua nyinyi mkiwa hapo msikuwa mnauliza nini?
Wacha kunidistract. Wacha kunidistract.
It's either uamue wewe ni mtu wa media ama wewe utakuwa member.
So
Huwezi uliza member, unamtoa time.
point yangu ni tuko na katiba nchi yetu. Tuko na katiba na hiyo katiba inaonyesha step by step vile president anaingia kwa kiti na vile anatoka. Na kama Ruto aliingia democratically, pia kutoka kwake kwa democratic. Hata kama ni hiyo referendum yenye nini, hata kama ni impeachment ilifanyia Gachagua, let us do it na order. Tutuache kama nchi imesimama. Maana yake Ruto alikuja ametupata, amepata hii nchi na atatoka na ataacha hii nchi.
Spika, niko na swali.
Yes, ndugu yangu. Kuna swali pale.
Niko na swali, Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Na I think Mr. Speaker, nataka kuuliza member. Hapa kuna watu wakubwa na mavijana. Member amesema vizuri Mr. Speaker ya kwamba Ruto kukuja kwa mambo ya security ni kitu inakuanga serious na kila mtu amesikia. The same same member Mr. Speaker tena anasema ya kwamba eti William Samoei Ruto hafai kuenda one term, aende 10 bila break. Wanajeshi sasa wamenyang'anywa lunch Mr. Speaker. Nani amewanyang'anya lunch?
But member, umesikiza member vile amesema? Member amesema si haki ya kunyang'anya wanajeshi nini. So unamuuliza nani amenyang'anya?
That's why tuna support one term.
Yeah?
Hey.
No, he's a Kenya. Unajua Oria, order, order. Oria.
Kidogo hata. Kila mtu
Oria. It doesn't matter kama uko kwa serikali ama uko nje. Kama kitu inakuwa mbaya, lazima ukosoe.
Yeah.
So ndugu anakosoa tu, anasema tu si right. But anasema bado ako ndani ya serikali. Kunyang'anya jeshi nini haiwezi fanya atoke kwa serikali.
Nikisema rais sasa, Mr.
Mtu
Speaker, asante sana kwa
Na ndugu yangu umesema ulioa ukamaliza 2 years and a half ndio bibi akazaa.
anasupportingi kama
acha kuweka watu. Nikisema rais Mr. Speaker, mimi nasema hivi.
Yes.
Ndio kuna shida Kenya. Hata mimi pia mimi nalia sana.
Order, order, order.
Hata mimi sina kazi, hata mimi natafuta kazi. Lakini kazi yangu mimi naomba kwa wananchi, sababu mimi nataka kuwa MCA Embakasi wote. Lakini mimi nasema kama ni kazi yenye wananchi wanalilia, there are better ways. Mimi naomba hivi, Ruto yeye mwenyewe as a person pale juu, yeye ni kichwa, lakini hii system yote ya serikali ni mwili. Sisi wote inatuhusu, sisi wote wana Kenya. Tukae chini sasa tuanze kutafuta njia, sababu hii mambo ya Gen Z imekuwa too much na imekuwa ni problem.
It depends na venye uliifungulia.
Hatuwezi ingiza vichwa zetu ndani ya mchanga kama ostrich tu assume hizi shida zitaisha.
Ina moto
So sisi wenyewe discussion zianze, debate zianze kuanzia hapa kwa hizi forum ndogo ndogo kama hizi za mashinani.
na imewaka.
Sisi wenyewe tunaweza kutafuta njia ya kurudisha nchi yetu irudi kwa laini. Mwenyewe Ruto tunaweza muangalia, na tukimtoa bado hizi shida zitabaki.
Hiyo mic iko juu ya yangu inawaka.
Tuangalie hizi shida tutazimaliza aje once and for all. Because hata tukitoa Ruto saa hii, leo asubuhi amke, kesho aseme yeye ameenda ameacha hii kiti, bado hizi shida zitabaki. Hizi shida ziko wapi? Hizi shida ni corruption, hizi shida ni ukabila, hizi shida ni racism, hizi shida ni classism. Zile watu wako na class na watu wako na level. Hizi zote tunafaa tukae chini na tuangalie kama wananchi tunaweza aje.
Alafu baadaye
Otherwise tumemaliza.
Yes.
Asanteni sana.
Yes, na sasa naona ni
Hiyo kunyang'anya wanajeshi lunch. I'm not afraid to tell you this, Mr. President, and for the purpose of the records, I have to tell you this facing the camera.
hii ni ya kama uko na power bank unatumia kucharge.
Why are you killing professionalism in this country? Because even if we check the kind of the CS that you are having, they are not professional.
Ukicharge hapo ina charge simu na bado ina receive mic.
Huwezi niambia ati pesa zenye wanajeshi wanakula ni mingi kuliko ile inaibiwa katika serikali yako. Rudishia wanajeshi lunch yao. Hiyo nimemaliza hivyo. Number one, ile the first murder concerning the maandamano, wale wenye walikuja. Mimi personally niliona the CS for Interior akienda kuguza ID, alikuwa anachafua evidence. Unataka kuniambia ati huyo mtu alisombwa ama huyo ni mpango ya serikali? Asanteni.
yes.
Bunge hii ya leo naenda kwa mada.
Mbaya.
Mada ya kwanza ambayo inasema kwa ni kweli maandamano ambayo ilikuwa imetendeka wakati wa maandamano, wizi ambayo ilikuwa imetendeka wakati wa maandamano ilikuwa imepangwa, na ilikuwa imepangwa na serikali William Ruto, ikiongozwa na William Ruto.
Usimame mahali pamoja. Jamaa amekasirika.
Mwalimu, ongea, ongea, ongea.
Mali ya watu ambayo ilikuwa imechomwa, uharibifu ambayo ilikuwa imetendeka Nairobi, Kiambu na hizo kaunti 27 ambayo maandamano ilikuwa imepangwa na William Ruto ikiongozwa na Yesa.
Yeye anabaki kwa serikali na bosi wana. Yes,
Sasa mimi nataka kuambia wananchi, sisi kama wale ambayo wenye tulikuwa tunaunga William Ruto mkono kwa sababu ya kazi yake, lakini ameenda kinyume. Tumetoka wote, tumetoka wote.
Hapo.
Kama Mjaluo anajua ako hapa anaunga serikali mkono. Acha niwaulize nyinyi wananchi, sasa mkikaa hapa, ni kweli kuna mtu mwenye atamka tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2027 kupigia William Ruto asubuhi? Ni wewe peke yako.
Watu wamekasirika.
So mimi nataka kusema hivi, kwa hiyo mada, uharibifu ya mali ambayo ilikuwa imetendeka Nairobi CBD na Kiambu koti kuchomwa na kituo cha polisi kuchomwa na kule vile vile huko Embu ilikuwa imepangwa na William Ruto pamoja na Murkomen. Hao watu wawili ndio wanajua chenye ilikuwa inatendeka. Walijua wananchi wamechoka na William Ruto, sasa watume watu wakipewa 500. Ati chukua hii 500 pea wazee kwa sababu hawana meno, wakunywe pombe na maharagwe. Alafu anatuma Yesa achukue 200 kwa sababu jensi wako na meno. Chukua hii 200 ununue haramu kunywe nukunywe githeri. Eh? Kunywe githeri. Kula githeri na haramu. Sasa tuwezi kubali hizo mikakati mbovu, hatutaki sisi kama wananchi. Tuko macho, tutahakikisha ya kwamba William Ruto asubuhi na mapema nyumbani, Mudavadi nyumbani, Wetangula nyumbani. Na acha niwaambie kwa hiyo mada, yeyote awe mbunge awe gavana awe MCA mwenye anatembea na William Ruto pamoja, ati amebeba bagi chafu anatembea, William Ruto ako huku na huku, William Ruto ako huku na huku, wote nyumbani. Jipange, sisi kama wananchi tutakuwa na nyinyi. Mada ya pili, wanajeshi kunyimwa lunch. Wanajeshi kunyimwa lunch. Hii kitu ni uharibifu katika nchi na tuwezi kubali kitu kama hii. Moi amekuwa pale, wanajeshi hawajanyimwa lunch. Kibaki amekuwa pale, wanajeshi hawajanyimwa lunch. Uhuru Kenyatta amestaafu juzi uchaguzi uliopita.
Wanajeshi wako wamenyimwa lunch. Sasa wewe unaingia hapo unaiba mali ya watu, wanajeshi unanyima lunch, nao wanalinda mpaka au wajihusishi kwa siasa. Kazi yako ni kukusanya ushuru na kukula, alafu unanyima wanajeshi lunch. Hatuwezi kubali, na kama itakuwa inatendeka hivyo, naomba nyinyi wanajeshi muwe makini. Saba saba, tunataka wananchi wajitokeze wengi, mwingie pale, mkiingia State House mng'oe ile bandera, mkishaingia ile bandera hivi, mwingie ndani, mkishaingia ndani mnaangusha hivi, wanajeshi anaingia ndani, alafu watu wawili wanaingia pale, William Ruto anatolewa, anaenda nyumbani. Ya tatu,
Hii generation ni no.
je, ni kweli maandamano iliyotokea,
Hii generation ni
uharibifu ambayo ilikuwa imetokea ilikuwa imepangwa na watu kutoka Mlima Kenya? Uongo.
Ah.
Kaunti 27
Order, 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 order.
Spika.
Order, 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 order. Order, order, order. Member, mada ya tatu hiyo yenye unasoma, wameuliza just simple question and you are a teacher na ulikuwa hapo ukisikiza
Spika ni comedian. Teacher amekasirika.
na uliandika aje?
Yeye alifanya
hizi zenye nimekuja nikaandika maneno.
Yes. Sasa ulikuja tu nazo zako. The question was just simple.
Hapana.
It was just simple.
Huyu ni mwalimu bwana.
Wameuliza ya kwamba hii maandamano yenye ilikuwa hapa ni opposition ama serikali, not sio watu wa Mount Kenya. Sawa. No, amesema Mount Kenya we.
Asante sana.
Uko wapi we? So mimi niko hapa namsikiza.
Sawa, asante sana mwenyekiti kwa sababu ya urekebishaji wako. Acha niendelee.
We, si unasikia amekubali. Na wewe uko hapa na unapinga.
Sasa maandamano ambayo ilikuwa imepangwa na serikali, ati kama ilikuwa imepangwa na serikali ama ilikuwa imepangwa na upinzani. Hii kiti ilikuwa ya Wakenya wote ambao wanataka William Ruto aende nyumbani, na ikikuwa jamii moja kutoka Mlima Kenya. Ilikuwa kaunti 27. Hiyo inaonyesha nini? Inaonyesha kuwa William Ruto watu hamtaki. Kama Kisumu maandamano ilikuwa, Homa Bay kwetu maandamano ilikuwa. Ilikuwa kwani wewe ni nani?
Ilikuwa
Heshimu miaka yako. Heshimu miaka yako. Maandamano ilikuwa mpaka Embu, na tunatarajia kaunti 39 saba saba kujitokeza ili wajiunge na maandamano ili tuingie State House tung'oe huyu jamaa ndani.
Order, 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 order.
Ni mnyama. Asante sana Mungu.
Tano. Ya pili, tumesikwa na hali ya msikitiko na kuogofya. Kama Wakenya wanaweza uawa kama panya, nguruwe, kama maumbwa, alafu mtu anasimama pale na kiparangoto yake bila heshima, ati ni minister anasema ati shoot to kill. Polisi tunaishi na nyinyi hapa. Ukiua Mkenya mmoja, police station ndani pagela. Tunapiga matako yenu mbaya sana. Sema one time.
One time.
Sema one time. Sema one time.
Enda Spika.
Waku. Oya. Nasema mnasema one time. Kwa kuharibu uchumi yetu.
Order, wewe. Wewe Kimbi, Kimbi. Hatuko kwa campaign. Nini? Hatuko kwa rally.
Hii ni maoni yangu.
Ni toa tu maoni yako.
Watu wamependa maoni. Tunasema hivi, Spika ulipwe usilipwe, mimi nasimama na Wakenya wenye ni wengi.
Order, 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 order. Order, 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 order. Unajua Kimbikimbi umekawia kuja hapa. Bunge imebadilika. Yes. Lazima kuwe na heshima. Unaona? Na correct tu hapa, hii ni bunge, hatuko kwa campaign.
Asante sana Mr. Speaker sir. Nitazingatia katiba ya bunge, lakini mimi kama Mkenya ordinary, kama Wakenya wengine, tumeishi kwa giza siku mingi. Ni wakati ukweli isemwe na kieleweke. Kama kuna kazini yako mwenye aliuawa kwa maandamano ama mwenye amewahi kufa kwa maandamano, uko na uchungu ndani yako. Ye alikufa hajawahi rudi, ni ukweli. Tukisema one term, mnasema ngwe ngwe ngwe. One term naye ni one term. Ya pili, sisi kama Wakenya, hebu angalia, nataka muangalie kitu na mrizo na mimi. Minister mwenye anajiita amesoma, kumbe hata studio kuna akili kuliko Murkomen. Murkomen anasema ati polisi Shoot to kill. Na polisi hao wenye wana shoot to kill, polisi wanakula chapo ndodo. Polisi ameshinda kwa maandamano na hiyo kitu kubwa kwa kichwa ya chuma, amevaa kia water guard tiende, ameshinda na njaa, anapigwa na mtoto mdogo anamstua tu, polisi anaruka chini. Lazima tusupport polisi wetu. Ya pili, polisi wakati anafanya training ni wakati anaendaga kwa kinene kiganjo peke yake. Akitoka kiganjo anasema wacha tuibie wakora tupore. Sasa wakakutana na jensi kadogo hivi kalevi hedi Thika Road, polisi anaanguka kama miti. Tafadhali polisi, ukiwa kwa kazi fanya training, fanya training, sababu ukiwacha bunduki na rungu, ukiwa na mkono hata mimi nakuvulia. Ya tatu, serikali umefanya kitu mzuri sana kwa kunyang'anya wanajeshi lunch. Walikuwa wanakula sana. Mwanajeshi anakula kwa kambi, anakuja kwa ploti kukula bibi yako na hakuna kitu utamfanya. Unaona? Sasa saa hii tunatosana, unaingia klabu unapata mwanajeshi amekula pesa yetu, mimi niko na kadogo kadogo, anakula bibi yangu, which is very wrong. Sasa serikali hapo nayo tunashukuru Ruto, wanyang'anye kabisa, sababu hakuna vita wamewahi enda. Tunataka wanajeshi tokeni kwa barabara tarehe 7 mwezi wa 7. Polisi kwa kama raia, na ukiwa polisi tulinde, ukitupiga tunapigana, hakuna kukimbia. Ya mwisho nikimalizia, Wakenya, hii Kenya ni yetu. Kenya sio nchi ya mama ya mtu, Kenya ni nchi ya mama yetu wote. Wakati tumeweka wakora wanatuibia huko, si tunakaa kama ng'ombe na pesa ni yetu. Tutoke nje tupiganie haki yetu. Ya mwisho wanasema bandit, bandit ndio walikuwa wanaibia watu. Bandit atoke Turkana akuja akimbie kwa chumi ya Nairobi. Bandit yaani mtu atoke ati Turkana anakimbia kwa chuma. Raundi tarehe 7 mwezi wa 7 kukimbia na nyinyi kimbikimbi. Raundi ndio mbaya. Watu wa Mathare tokeni nje. Kibira, Korogocho kwa Mongo Mwelo. Kupiga kone Kayole Soweto. Tukutane kwa street. Hakuna kuogopa mpaka wewe umenunuliwa.
Mimi kuanzia mwaka wa 2007 sijawahi penda maandamano. Kwa sababu gani? Wazee wetu waliotupatia independence walitumia maandamano ili kuleta uhuru Kenya hii. Saa hii vijana wetu wamesoma, bado wanatumia mbinu za kitambo za kusuluhisha shida katika taifa letu la Kenya. Wakati Gen Z ilipoanza maandamano last year tarehe 18 mwezi wa 6, I supported them. Nikifikiria kwamba wako na agenda, nikafikiria kwamba wako na viongozi, nikafikiria kwamba wako na plan. Lakini later on I discovered that they were planless, they were leaderless, and they had nothing to tell Kenyans. And even now, Gen Z is just a group of criminals. And if we are not careful, this country is going to breed criminals in the near coming future.
Tuendo.
Lazima tukashifu mambo yenye watu wanajikusanya generation fulani ati inataka ipressurize serikali kufanya venye wanataka. Vijana wetu wamesoma, hatukatai. Comrades wanasema kwamba wamesoma, na mtu asiwadanganye ati sisi hatujasoma. Hata sisi tumesoma, lakini tunaona jinsi vile mnataka kupeleka taifa letu la Kenya. You want to take this country into a very dangerous direction. Hata kama William Ruto atatolewa, your demands cannot be achieved even if Rigathi Gachagua or Matiang'i or Kalonzo will take over. Then meaning that the agenda of Gen Z itaendelea na ikienda hivyo, we are going to breed a criminal gang in Kenya, a gang that we will never actually defeat in the near coming future.
Yes.
Therefore, mimi naambia hata kanisa, wakati vijana wameandamana, tumekuwa na 14 rape cases, tumekuwa na one.
Order, order, order. Kidogo, there is a question.
Mr. Speaker,
Uliza tu, uliza tu.
In your presence, member is calling Gen Z a criminal gang, which is wrong. I'm telling you here. Second thing, in the Constitution, demonstration is a means of expressing interest and disagreement.
Those are bad.
And in fact, by nature, if diplomacy fails, we use violence. So our violence, Mr. Speaker, as I inform my learned friend, is that demonstration is not for gangs. So as you continue, don't call Gen Zs gangs.
But order, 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 order.
Mr. Speaker.
Order, order. Order, order, order.
Mjibu, mjibu.
Member, umemsikiza member akisema vizuri sana. Amesema itafika time saa hii hao vijana wenye wanajiita Gen Z. Itafika time in the future itakuwa gang. Not si hajasema saa hii.
Wako karibu kuwa gang.
Okay. Katiba yetu ya Kenya, Article 37 of our constitution inasema ya kwamba you have a freedom and you have a right to demonstrate peacefully, to protest in order to present your petition to public authority. Haisemi ya kwamba you dictate, and in fact your demonstration is not peaceful. And why am I against demonstration? Demonstration now creates a medium through which criminals express and execute their evil on the streets.
Yes, Gen Z.
Mr. Speaker, ninasikitika sana naona kwamba watu wanaambia serikali ya kwamba ili tackle protesters with a lot of force. Lakini ukienda kwa ukweli, the protesters were tackling the police with a lot of force. Something that forced the police now to tackle them in the same same way. Kanisa limekataa kukataza hawa vijana kwa sababu they created an avenue through which rapists took an advantage. They created an avenue through which thieves and thugs and other criminals. In fact, Gen Z, unaweza kuwa nyinyi mlikuwa watu wazuri, you are comrades. Nyinyi ni graduates, mlikuwa salama sana kwa barabara, lakini mlikuwa mmecreate a medium through which now wale wengine wanapitia ndani yenu kufanya criminals.
Kama Gen Z.
So that's why nasema kwamba Gen Z, it is a criminal gang forming up in this country.
Yes. Yes. Yes.
And this criminal gang must be stopped as early as this.
Yes.
If we delay stopping this criminal gang, my friends, hata wazazi wetu, hawa vijana wataingia pale kwa makanisa, watakuya sadaka, watakunywa divai.
Yes. Na wameanza hao.
Kwa hivyo,
Order, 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 order. Order, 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 member, order, member, member, what's your point?
Watakunywa divai hao watu.
my point is,
Order, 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 sikiza, sikiza. Umesema ya kwamba order, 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 order. Umesema ya kwamba hawa Gen Z ni watu wazuri sana, ni walikuwa na ajenda mzuri sana, but kuna criminals waliingia ndani, but tena baadaye unasema Gen Z ni criminal. So what is what? What is what?
wacha Mr. Speaker, hujasikia vizuri. Nimesema kwamba Gen Z,
Are criminal.
we are breeding a criminal gang. We are breeding a criminal gang through this Gen Z perception.
Criminal gang named Gen Z. Point of information.
So sababu umerekebisha vizuri, umerekebisha.
So, yeah, that is why tunasema ya kwamba even if we have a problem in this country.
Point of information.
You want to inform them
Ate. Si wewe ndio kwa point.
kitu yenye anaongelea.
Hiyo. Mr. Speaker, I'm just informing the members and my fellow member here that Gen Z is a criminal gang that are coming up to break maduka na wanabomoa ma supermarkets na wana threaten watu, Bwana Speaker. I want also to inform members, hao watoto wametumia watu uoga yenye watu hawezi sema ukweli kwamba those are gangs and thugs that wanabomoa bomoa vitu. These people, these are Al-Shabaab to be. These people are Mungiki to be.
Yeah.
And hii kitu mnaogopa kusema, Mr. Speaker. Hii kitu ndio mnaogopa, Mr.
These are facts.
Speaker. Mr. Speaker.
Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Order, order, order. Eh? Is it about the member or
I want to inform the
Yes,
Have called the Gen Zs as criminals, not as
Speaker, saa ya maswali imeisha.
Order, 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 order.
I want to ask you a question. 2 weeks ago, we saw Sakaja bringing in the criminal gangs who are being escorted by the police.
Mr.
Those are Gen Zs.
Speaker, I second that.
The police is the government.
I'm seconding that.
Is it not the government that's
Kuna evidence walipatikana kwa Naivas,
Bas, kama Gen Z
Pia watu walikuwa
Order, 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 order.
ni gang, Gaucho ndiye gang.
Order. Oye, kuja useme oye.
Wacha nikuje.
Order, order, order. Order.
Eh, wacha nikuje.
Order. Jibu yeye.
Ni swali hata nimjibu haraka.
Gaucho ndiye gang namba moja.
Order, order, order.
Walipatikana Naivas
Wewe.
Eh,
pia walikuwa kwa maandamano.
Wewe mzee, wewe ni Gen Z.
Gaucho ndiye gang namba moja.
Mzee, umeuliza kwamba ati kuna watu walikuwa hired wakaletwa town ku disrupt demonstration. Ukiangalia vizuri, those who are Gen Zs, that is why I'm calling them criminal gang, because they will be hired to do anything wrong in this country. In fact, wakati hawa vijana, anybody can use Gen Z.
Mr. Speaker, point of may I know. Point of may I know.
Ni watu watatu wamemaliza.
Unaona?
Point of may I know.
Ah,
Kuna kitu
Wacha
Wacha huyu aongee, wacha
inanipotelea.
no, no.
huyu aongee.
Kuna kitu inanipotelea nataka
No, no.
Mr. Speaker, ukiangalia vizuri saa hii
Order, order.
ukipata polisi ametaka mtu risasi, ukimwangalia ni Gen Z. Ukiangalia watu wamekuwa hired kwenda kuleta shida mahali fulani ni Gen Z hao. Alafu ukiangalia wale ambao wana demonstrate ni Gen Z. So it means that hii ni kikundi ambayo inajikusanya, itafanya mambo mabaya sana hapo mbeleni.
Kama Mungiki.
These are thugs, these are terrorists, these are goons
Hey.
Criminal.
of this country. Na inatakikana, Mr. Speaker, serikali yetu ichukue hatua as early as this. Nataka kanisa lisaidiane, nataka kanisa lisaidiane lituondolee hii criminal gang hii.
Yes. Yes.
Hao watoto wataanza hata kulemea wazazi wao kwa manyumba.
Yes.
Nawaambia ukweli, wazazi msijaribu kusapoti kitu.
Yes. Wanavuta bangi kwa manyumba zao.
Ilianza vizuri sana, lakini mahali inaelekea venye naangalia, kwa sababu wamegundua akienda kubomoa supermarket hakuna mtu atamkataza, ataingia hapa kwa biashara yako.
Yes.
Watu wamechomewa mali, supermarket zinaibiwa, maduka zinaibiwa na hawa vijana wadogo wadogo hawa wanajifanya kuwa wezi.
Yes, alafu wanajiita Gen Z.
This country, there is no anarchy and there is no space for anarchy for these people to execute their evils on the streets, Mr.
These are thugs. Yes.
Speaker.